Okay, leo nimekutana na Mama Ariana Amber Lulu. Amber Lulu, mambo?
Poa vipi?
Kama kawa. Ume gain kidogo mwili. Hii ni kwa sababu ya pia na malezi ya mtoto, unakula sana, si ndio?
Yes.
Vyakula gani ambavyo unapendelea kula sana ili mtoto aweze kupata lishe vizuri?
Mi nakula sana michemsho, vitu vya maji maji sana mara nyingi. Nakula sana matunda matunda, mbegu mbegu za nini, tumbo ili ole wenu mlitoe.
Ili tumbo haliwezi kutoka.
Anza mwanzo.
Okay, bana, nice to meet leo Mama Ariana Amber Lulu. Mambo?
Poa vipi?
Kama kawa.
Yeah.
Ume gain kidogo mwili. Hii ni kutokana na malezi ya mtoto, sio?
Kwenye ulezi kuna masupusupu, manyamanyama, mama mbuzi mbuzi muda wote, mavitu fulani fulani vya kumpa mtoto maziwa, ama mbegu mbegu, manini, malishe lishe ya kutosha, no. Mtoto lazima akue vizuri na maziwa ya mama. Yeah.
Baada ya kumpata Ariana, kuna baadhi ya vitu ulipunguza maisha yako kiufupi yamekuwa ni maisha ya namna gani?
Always mambo yakuwaga hayako mengi, maisha huwaga ni mazuri. Maisha huwaga yanakuwaga na vitu vingi kwa sababu na pia nikiweka vitu vingi. So naweza nikashukuru Mungu kama nimepata muda wa kumlea mwanangu vizuri. Yes.
How do you feel kuwa na Ariana sasa hivi kutoka Amber Lulu?
I feel so good. I feel so good, so good. Yaani mpaka najiuliza kwa nini nimechelewa.
Oh, yeah.
Lakini siwaambie wengine wafuate kwa vile nimezaa wajipange, kwa sababu hata mimi nilijipanga. Usema na mimi nataka kujisikia vizuri kama mambo anapojisikia, na lazima ujipange kwenye uzazi na malezi pia mtoto, sababu inakuhitaji sana mama.
Ukimwangalia Ariana, kuna picha gani inakuijia kichwani kwako?
Kwa mpisha hivi kwa mfano.
Yaani unajua kuna ile ukikipata kitu wewe mwenyewe unakaa ukikiangalia kile kitu unaona da.
Katika mimi nikimwangalia hivi katika kumjenga kwangu namfikiria vitu vingi mwanangu ambavyo havielezeki. Yes, naomba tu Mungu anipe uzima.
Jacqueline Wolper anasema ukimwattack mtoto wake mnafikishana pabaya. Kwa upande wako wewe ikoje?
Kwa vile Jacqueline Wolper akasema na mimi ndo niseme hivyo. Kila mtu ana maisha yake. Huyo ni Jacqueline Wolper. Kwa hiyo asimame kama Jack, mimi nitasimama kama Amber.
Wewe safi tu.
Sio safi tu. Hamna mzazi anayesema mwana yeye aongelee vibaya afu safi. Kwa kila mmoja atafanya picha lake kwa namna yake. Haina haja tena kusema sasa mke nini and not. Mimi najua nadili na watu wangu vipi.
Hongera sana project yako ya Nimeachika. Bonge moja la ngoma. Unajua kuna time huwa nikikaa nasema Amber Lulu labda hawamtendei haki, kwa sababu kila ukiachiaga project zinakuwaga ni za kueleweka kidogo. Kwa nini hazifiki kule?
It's all about time. Yeah. It's all about time.
Time kwenye
It's all about time. It's all about time. Muda ukifika kila kitu utakielewa.
Okay, sawa, Nimeachika. Kwa nini Nimeachika kwanza? Na hii imekuja baada ya wewe kuachana na baba mtoto wako, right?
Kuachika ni kitu ambacho kinampata kila mtu. Nenga na Nandy waliachana. Wema Sepetu na Diamond waliachana. Atole kama aliachika au aliachwa. Kwa nini nimeachika ni kitu ambacho kipo kina run. Sio kuachika ni normal. Ni kitu ambacho kinatembea, yes.
Lakini unapiga story na baba wa mtoto kwa sababu ya mtoto, si ndio?
Si ni wazazi.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa story lazima ziwepo.
Sisi ni wazazi, elewa hivyo.
Okay, sawa. Una feel aje wewe kuachana na baba wa mtoto wako labda?
So fresh kwa sababu mkiona hamwezani lazima mwachane. Na kama mwisho wa siku kila mmoja atatumia sera tutauana bure. Alafu mtoto tu bado mdogo. Yeah.
Kwenye imagination za watu mtaani inaweza ikaonekana wewe ni mkorofi, kwamba labda kuna vitu ulizingua wewe na baba mtoto wako.
Nishasema kwenye imagination, sijui imagination ulivyosema, mimi I don't know. Ulivyosema. Wana imagination yao. Wao. Sisi ndo tuko inside. Kwa sisi ndo tunajua uchizi wetu. Watu wa karibu wanaelewa. Kwa sihitaji kujitetea wala hitaji kujitetea. Sisi tukijua inatosha.
Ila kuna kitu umekishusha inaonekana.
Mimi mwenyewe umeona? Na ya fisi.
Na mimi najaribu kuvaa viatu vyako.
Kitu wewe mwenyewe umeona, wewe mwenyewe mpaka umeniangalia unasema nakuona kama kuna kitu nimekishusha. Kwa hiyo wewe mwenyewe umeona, kwa hiyo haina shida.
Tuko tayari kukuwa na mahusiano mengine
Very good.
kabisa.
Mpende tu Ariana, mpende mwanangu. Unajua ni sisi wazazi unajua vitu vyetu vidogo dogo eh.
Vitu vichache tu.
Yaani mtoto wangu nini nini, yako nyingi nini nini. Wewe mpende tu mwanangu, mimi tena mchongo sina.
Inaonekana Amber Lulu unafurahia sana shape yako jinsi ilivyo, kwa sababu hata kwenye mitandao ya kijamii wanaona ukiposti picha lazima kidogo ujisifie kidogo kwa mbali, sio?
Hamna ajikubali, hamna mtu asiyejikubali alivyo, huyo atakuwa kichaa. Jikubali tu ulivyo, hata kama una shape, hata kama una shape. Wewe jikubali ulivyo. Kwa kila mtu anajikubali alivyo.
Ni kwamba kipindi uko na yule jamaa kuna baadhi ya vitu vilikuwa haviko sawa kwenye mwili wako, si ndio?
Hapana, mimi niko sawa mbona muda wote.
Nimeona kuna posti moja uliposti, umepiga photoshoot moja ya Kinyamwezi sana afu ukaandika tukiachikaga huwa tunazidi kuwa wazuri.
Wanaume ndio wanavyotudanganyaga.
Kweli eh?
Wewe kwa mzuri shoga yangu. Ongea shoga yangu. Wanaume bwana wako alikuwa anakufuja, wewe ni mkali. Shoga yangu ulivyocheka mko mzuri. Yeye ndio tunadanganyanaga. Lakini siamini, mimi nahisi ukiwa na furaha zaidi ya moyo ndio unakuwa uzuri zaidi. Kwa hiyo
Sema wewe na Prezzo kuna kitu kinaweza kikaa kiko hapo katikati.
hamna, sisi tuna spirit tu.
Woyo.
Yaani sisi tulielewana sana kwa tuna spirit tu, hamna kitu kingine hapo.
Na ndio maana hata niliona kuna picha inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii.
Kawaida kanipigia akamwambia nataka muone mtoto wangu, hajawahi kumuona, so nikamuonesha, just friend, just yani hatujaachana kwa vita, kwani tulipigana siku zote tumeachana.
And true love never die.
Kwamba tusiongee tena, yani kwamba nini? True love. Yaani mimi naweza kana rafiki yako tukakosana tukapatana, that's true love.
Sema pale kwenye true love pale sasa ndio utata ulipoanza.
That's true love. Mimi naye tukigombana tukipatana, that's true love. True love haimaanishi mpaka mtu na nani. Just love, just love is love.
Oh yeah. Kwa hiyo tutegemee chochote.
No, love is love. Mimi mwenyewe naweza kuwa rafiki yangu tunagombana. Mbona mimi na Gigi tunagombana tunakaa. Kwa hiyo bado tunagombana, tunarudiana, tunaongea tena. Sisi wote tuna love and tuna true love inside. Yes.
Sema inaonekana Amber Lulu na mtoto wake kuna vitu vigumu sana ambavyo wanavyovipitia watu hawawezi kuvijua.
Hiyo ni ya kwao. Na kama hata vipo hiyo ni vya kwangu, havihusiani. Yaani vya kwao vya kwao, vya kwangu vya kwangu.
Kwa sababu nimeona kwenye Insta story yako, kwenye Insta story yako
Hiyo ni kila mama anapitia. Sio mimi
umeweka hii nanili the biggest warrior in the world, alafu ukaandika safari ni ndefu au tutafika tu mwanangu.
mwanangu.
Hii picha hii.
Yaani safari bado ni ndefu. Yaani safari bado ni ndefu mwanangu. Yaani no matter what nao kutana nao mimi mizigo mingapi nabeba. Safari bado ni ndefu, lakini I keep you my daughter. Na niko na wewe.
Sema I wish kama Ariana awe anaelewa nini ambacho Amber Lulu anapitia.
Akikua ataelewa na ataona sababu kila kitu kipo. Of course mimi tangia naanza kupata mimba ya Ariana nina diary yake mpaka nilipomzaa mpaka leo hii, na bado nitazidi kuiandika mpaka atapokuwa ya kujielewa, atakuja kuisoma na atajua.
Kuna caption umewahi kuiandika pale ndani afu ukiangalia mara mbili mbili huwa inakuumiza sana. Unaona da, hii nilopitia hii ilikuwa kiboko.
Kila nalolipitia ni ligumu, inatokea ina yaani wewe unavyochukuliaje? Kila unachokipitia ni kigumu, wewe unaichukuliaje na unaibebaje katika nafasi ipi? So kila kitu ni kigumu, huwezi kusema hamna kitu unakipitia ni kigumu afu ukasema eti ni kigumu hichi zaidi ya hiki. Kila kitu ni kigumu, ushasema ni kigumu tu. Yeah.
Amber Lulu ana wish kuingia kwenye record label kufanya nazo kazi kwa sababu unafanya kazi nzuri sana afu hazifiki kule.
Of course, yaani ushasema hazifiki tena, lazima ni uishi. Sasa wewe hutaki kuingia kwenye lebo kali. Mimi nikafanya maajabu.
Oh yeah.
Nikaenda worldwide mambo kama haya.
Sema inasemekana watoto wa kike huwa mna mambo mengi sana. That's why hata hizo label zinaogopa sana kusign watu wa namna.
Inasemekana wao wameweka tu mazoea. Watu waliowahi kufanya nao kazi. Lakini hawajafanya watu na kazi. Wamesema inasemekana. Inasemekana. Yes, kusemekana ni dakika, yani kusemekana ni kawaida.
Diamond ni mwanao sana, ni brother wako, inawezekana ni mshauri wako pia. Hujawahi kufikiria kumshirikisha hili swala, labda akasaidia kwa namna moja ama namna nyingine?
Of course mara nyingi. Call, don't worry.
Majibu yake huwa nini?
Likitiki nakuja hapo. Siwezi kutoa majibu ghafla, wachawi ni wengi.
Kwa hiyo tutegemee chochote.
Likitiki tu mtasikia kwanza. Maboma Diamond mnajua. Kwa likitiki tu utasikia tu. Yuko kuna zizima ama di. Tetemko unajua.
Sema ni moja kati ya crush wako ambao wanamkubali sana.
Namkubali of course. Kwani usimkubali mtu kama mafanikio? Ana akili, anasaidia watu. Yes.
Hivyo watoto wa kike inawezekana huwa kuna vitu vichache tu huwa mnavipenda, mafanikio tu ya mtu afu.
Sio mafanikio tu ya mtu, hata hustle.
Oh yeah.
Mtu yote ambaye unaona ana hustle, anahangaika, anakuja kupata kitu. Unajua sisi pia tunaangalia. Unaweza kusema eti, ndio tunapendaga hela, tunapendaga ni watu wenye mafanikio. Hata wanaume pia wanapenda wanawake wenye mafanikio. Siku hizi imekuwa kama yani siku hizi sio kama zamani. Mtu anampenda mtu eti, huyu mwanamke mzuri. Hata sasa hivi mwanaume angalie mwanamke mzuri, anaangalia mwanamke ana akili gani, ana mafanikio gani, nikikaa naye vipi itakuwaje, maisha yetu yataendaje. Siku hizi hatuangalie my handsome boy wala my beautiful girl. Sasa hivi tunaangalia akili yako, tunaweza tukaendesha maisha, tukikaa vitu vinaenda.
Oh yeah.
Yes. Yaani tuangalie tu hivi kapendeza suruali kali nini, tunaangalia akili yako, hata kama una hela vipi akili yako itaweza kanisaidia mimi. Inawezekana wewe una akili, mimi nina kitu ambacho tunaweza tukaenda. So tukisaidiana kwa hapo, si maisha yanaendelea. Yes, una akili, una hela, una maisha, bado kubebe. Jamani.
Hivi Amba
Mvuto. Kila kitu una. Basi po vyote usio navyo akili basi nisaidie na mimi pia. Una pia.
Amber Lulu una tattoo ngapi hivi?
Ita tu bwana mambo ya kizamani, wewe niuze vitu vyake.